Msemaji wa serikali Isaac Mwaura sasa anasema Kenya imepoteza shilingi bilioni 6 kufuatia maandamano ya vijana dhidi ya serikali. Kwenye kikao na wanahabari, Mwaura alisema hasara hiyo inatokana na uharibifu wa mali na biashara. Msemaji huyo wa serikali ametoa pole kwa jamaa waliopoteza jamaa zao huku akiwataka Wakenya kuwa na subra Rais Ruto anapoendelea na mikakati ya kutafuta baraza jipya la mawaziri. Seth Olale ana mengi zaidi.
Huku shughuli za kawaida zikisitishwa ikiwemo uchukuzi kutokana na maandamano yanayoendelea maeneo mbalimbali nchini, serikali sasa inakadiria hasara kubwa iliyosababishwa na maandamano hayo. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura, Kenya imepoteza shilingi bilioni 6 kufuatia maandamano ya vijana dhidi ya serikali kufuatia sasa.
Kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika.
Na sasa Mwaura anataka maandamano hayo kusitishwa mara moja, akiwataka Wakenya kuwa na subra Rais Ruto anapoendelea na mikakati ya kutafuta baraza jipya la mawaziri.
Tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi tuwazungumzie watoto wetu.
Mwaura akipata wakati mgumu kueleza ni vipi rais hivi majuzi alijihusisha na shughuli ya harambee kwenye ibada, ilhali hapo awali alitoa amri kwa wafanyikazi wa umma kutoshiriki kwenye shughuli za harambee.
Mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check, muendelee nimalize hiyo kanisa.
Tuwezi kurudilia mambo ya harambee hapo hata kidogo, kwa sababu ndugu yangu Seth Olale, utasema ni harambee gani ambayo rais anafaa kuingia ama Mwaura ama mwingineko. Tuachane tu na hayo maneno.
Aidha, msemaji huyu wa serikali ametuma risala za rambirambi kwa jamaa waliowapoteza wapendwa wao kwenye maandamano. Ni katika jumba hili la KICC ambapo Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga walitoa wito kwa Wakenya kuja pamoja na kuzungumzia maswala yanayokumba nchi. Na hii leo msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameendeleza wito huo. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika jumba la KICC, Nairobi.